Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Fa innaka asdaqal hadithu sallallahu alaihi wasallam.
Tuendelee.
Semaji, Simba Queens wameondoka, wameelekea Ethiopia chini ya Pep Guardiola mnene Juma Ramadhani Mgunda, na juzi ulikuwa kambini kuyatizama mazoezi yao. Tuambie kwa kile ambacho umekiona na nafasi ya Simba Queens kuliwakilisha taifa na ukanda kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika unauona?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu hii leo kufika hapa kwa ajili ya kuja kuwasindikiza timu yetu ya wanawake ya Simba Queens ambayo inaelekea Ethiopia kwenye ushiriki wa michuano ya Kombe la Afrika Mashariki na Kati kwa maana ya CECAFA, ambapo vilabu bingwa kutoka mataifa ya CECAFA ndiyo ambayo yanashiriki katika mashindano haya. Sisi kama Simba Sports Club tuna sababu kubwa ya kujivunia ushiriki huu kwa sababu nafasi hii haikupatikana kwa mchekea mchekea. Nafasi hii imepatikana kwa kazi kubwa ambayo Queens waliifanya msimu uliopita. Timu 12 za Tanzania bara zilikuwa zikishindania nafasi hii ya kwenda CECAFA. Ni Simba Queens pekee ndio ambao wamefanikiwa kupata nafasi hii, na kuna timu Tanzania hii hawajawahi kushiriki mashindano ya CECAFA tangu wamezaliwa, hawajawahi kushiriki mashindano ya CECAFA. Hii ni muone ni kwa namna gani ni bahati kubwa, ni jambo kubwa kwa Simba Queens kushiriki ama kupata nafasi ya kushiriki michuano ya CECAFA. Na sisi tunajivunia pakubwa kuona investment kubwa ambayo tunaifanya kwa Simba Queens inatulipa na hatimaye kushiriki mashindano kama haya ya kimataifa. Kikosi kinaondoka hii leo kikiwa na wachezaji 25, benchi la ufundi pamoja na maafisa kutoka management ya Simba Sports Club na kutoka bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club na mkuu wa msafara kutoka shirikisho la kandanda nchini Tanzania TFF. Malengo yetu katika ushiriki wa CECAFA msimu huu ni kuchukua ubingwa wa michuano hiyo. Kwa nini kuchukua ubingwa? Tunazo sababu tatu za kwa nini tunazungumzia ubingwa moja kwa moja. Cha kwanza, tunataka nafasi ya kwenda kucheza ama kushiriki ligi ya mabingwa Afrika kwa upande wa wanawake. Nafasi ya kwenda kushiriki michuano hiyo mikubwa Afrika unaipata kwa kuwa bingwa wa CECAFA. Kwa hiyo hatuko tayari kuona tunaipoteza nafasi hiyo ya kwenda kushiriki ligi ya mabingwa Afrika kwa upande wa wanawake. Kwa lazima tufanye kazi kubwa ili tuchukue ubingwa wa CECAFA, twende zetu CAF Champions League kwa upande wa wanawake. Lakini sababu ya pili ambayo inatupa matumaini makubwa ya ubingwa msimu huu upande wa CECAFA ni aina ya wachezaji tuliokuwa nao. Tuna kikosi bora sana, tuna wachezaji mahiri sana. Kwanza, asilimia kubwa wachezaji ambao wametupa ubingwa msimu uliopita wote wamebaki, alafu tukaongeza na wachache wengine wenye uwezo mkubwa na ubora wa hali ya juu. Maana yake ni kwamba tumeki upgrade kikosi chetu, tumeki advance kikosi chetu, tumeki update kikosi chetu na kimekuwa bora zaidi. Kuna mafundi wengi wamejoin nasi msimu huu, mtu kama Gracious, mtu kama Amina Bilal, wote wamekuja Simba Sports Club. Maana yake ni kwamba ubora unaongezeka ndani ya timu yetu, na ubora huo unatupa matumaini makubwa ya Simba Queens kwenda kuchukua ubingwa wa CECAFA msimu huu. Lakini sababu ya tatu ambayo inatupa matumaini makubwa ya kwenda kuchukua ubingwa ni aina ya benchi la ufundi ambalo tuko nalo. Mwalimu Juma Ramadhani Mgunda ndio the best coach katika timu zote ambazo zinashiriki CECAFA. Juma Mgunda ndio mwalimu mwenye experience kubwa, ndio mwalimu bora kuliko wote, ndio mwalimu mwenye exposure kubwa kuliko wote. Maana yake ni kwamba CECAFA inaanza wakati tayari Simba tuna faida ya kuwa na mwalimu Juma Mgunda, na kama tuna faida hiyo, maana yake ni kwamba tunayo nafasi kubwa ya Simba kuchukua ubingwa. Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, Simba Queens tunakwenda kuchukua ubingwa, twende tukashiriki michuano ya ligi ya mabingwa Afrika kwa upande wa wanawake. Lakini aina ya wachezaji tuliokuwa nao wana exposure, wana experience, wana ubora, wana kila kitu cha kutupa ubingwa msimu huu.
Ni kama ule ubaya ubwela umefanya kazi hata huko, sababu moja kati ya wachezaji ambao wamewachukua wametoka Yanga. Muunganiko unauona semaji wa haraka haraka kwenda kufanya
Ubaya Ubwela is everywhere. Na Ubaya Ubwela inakwenda Ethiopia hivi sasa. Sasa Simba Queens wanakwenda kufanya Ubaya Ubwela na Ethiopia, na tumechukua wachezaji wazuri. Kuna Amina Bilal tumemchukua, kuna Gracious tumemchukua. Wote hawa ni mafundi boli kweli kweli, na wanakuja kukutana na mafundi boli wengine. Moto tawaka hapo Ethiopia, moto tawaka hapo Ethiopia, lakini haitakuwa rahisi. It won't be easy hata kidogo kuchukua ubingwa. Najua mpira wa CECAFA hivi sasa umepiga hatua kubwa sana. Na tangu Wallace Karia awe rais wa CECAFA, soka la CECAFA limepiga hatua kubwa mno kwa sababu ya ufuatiliaji wake na mipango yake ya kuendeleza soka la ukanda huu Afrika Mashariki na Kati. Ukiangalia timu za taifa za CECAFA ubora umeongezeka, ni kazi ya Karia. Ukiangalia ngazi ya vilabu ubora umeongezeka, ni kazi ya Karia. Kuna timu hapa hazijawahi kushiriki Champions League hatua ya makundi miaka na miaka tangu zimeanzishwa, lakini ndani ya utawala wa Wallace Karia imewezekana. Hiyo ni kutokana na mipango thabiti na madhubuti aliyokuwa nayo rais wetu wa CECAFA. Lakini kwa upande wa soka la wanawake vivyo hivyo, Wallace Karia ameweka jicho kubwa. Ukiangalia kuna mashindano ya under 15, under 17, under 20, under 21, 23, yote hayo yanafanya mashindano ya CECAFA ya msimu huu kuwa magumu. Kwa hiyo haitokuwa rahisi kwa Simba Queens kwenda tu na kuchukua ubingwa kama tunavyodhani, lakini lazima twende tukapambane, na timu ya kupambana tunayo, na ubora wa kupambana tunao, na ubingwa insha Allah tutarudi nao Tanzania.
Kikosi kimeambatana na kocha bora wa hii ligi ya wanawake kwa maana Pep Guardiola mnene, lakini hatujamuona Aisha Mnunka.
Aisha Mnunka ana issue, na baada ya issue yake kuwa sorted, tutawajulisha ni maamuzi gani klabu imechukua.
Ana issue ambazo hamtaki kuziweka wazi.
Bado najua katika level ya kitaasisi jambo likitokea mnalishughulikia kwanza katika level hiyo, alafu baadaye ndo mnakuja public na kusema 1 2 3 na maamuzi ni haya, mna conclude jambo.
Hongereni kwa hii na kila la heri kwao Simba Queens. Kwa upande wa Simba Sports Club, upande wa wanaume, ligi inaanza na mtaanzia hapa nyumbani. Kuna taarifa ya kwamba mtatumia uwanja wa KMC Mwenge na mchezo wenu wa kwanza ni dhidi ya Tabora United. Mpaka hivi sasa unaweza ukatuambia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kambini kwa upande wa wanaume Simba Sports Club?
Ya, ni kweli tutatumia uwanja wa KMC, na nichukue nafasi hii kuwatangazia rasmi wanasimba wote ya kwamba tutatumia uwanja wa Manispaa ya Kinondoni. Tulie. Salama kaka. Mama anakwenda bwana. Nakuja. Mnyama huyo anakwenda kuongeza nguvu.
Nyama kweli.
Kwa hiyo rasmi ni kwamba tutatumia uwanja wa Manispaa ya Kinondoni ambao uko Mwenge, na ndio utakuwa uwanja wetu wa nyumbani kwa msimu huu kwa mechi zetu zote za nyumbani. Nichukue nafasi hii kuwatangazia rasmi wanasimba wote ya kwamba uwanja wetu wa nyumbani ni uwanja wa KMC ambao unamilikiwa na Manispaa ya Kinondoni. Kwa nini uwanja wa KMC? Tumeufanyia tathmini ambayo inaendana na aina ya mpira ambao tunacheza. Simba Sports Club sisi ni timu ambayo tunajipenda. Kwa hiyo tunataka tucheze katika uwanja ambao utatupa nafasi ya kucheza, nafasi ya kuenjoy, nafasi ya kuburudika. Sasa uwanja ule bado ni mpya, unaruhusu mpira kuchezeka. Ukiangalia aina ya wachezaji tuliokuwa nao, na sasa hivi kama mmeangalia hata golikipa wetu Jean Charles Ahoua golikipa wetu Musa Pinpin Kamara.
Kamara. Goalkeeper Kamara Musa. Anatoka kweli kweli.
Mama akanichanganya yule.
Hata mimi nimeona hiyo.
Yeah.
Hatari
Pole sana.
Vibaya mno.
hiyo, tunasemaje? Hiyo tunasemaje?
Unasemaje? Ubaya uwela.
Ubaya ubwela. Mpaka alimtaja Jean Charles Ahoua ni mlinda mlango.
Mlinda mlango.
Alikuwa ananichekea.
Kajua anacheza nafasi mbili. Mazoezini nimeanza kumpa hiyo nafasi ya kuwa mlinda.
Alikuwa ananichekea. Anajua kutabasamu mama yule.
Bana, umeishia pale kwenye kamera pale.
Musa Pinpin Kamara.
Ukimwangalia mlinda mlango wetu Musa Pinpin Kamara ana uwezo wa kuchezea mpira. Yaani ana uwezo wa kuondoka na mali akapunguza watu sita, watu saba, akaenda akaanzisha shambulizi. Sasa ukiwa na kipa anaondoka.
Punguza semaji.